Ndoa ina mambo mengi, ndoa ina vitu vingi. Wewe ni mtu mzima, wewe ni mzazi wa kike kama mama. Simama kama mama kwenye hiyo ndoa. Make sure wewe ndo unakuwa na mtu mkubwa kwenye hiyo ndoa wa kuifanya hiyo ndoa inadumu katika maisha yake yote. Kwa sababu wewe ndo mtu ambao unawaelekeza na ndo mtu ambaye una experience ya hayo mambo. Wewe usiwe chanzo cha kuifanya hiyo ndoa ikafa. Wewe ndo mtu ambaye unatakiwa usimame kama mama, kama mkubwa kwenye hiyo familia na kuielekeza watoto wako kwamba jamani, hili jambo linafaa, hili jambo halifai. Usiwe wewe ndo chanzo kikubwa kwa nafasi yako ukafanya hiyo ndoa ivunjike. Kama mzazi, mtoto wako amerudi nyumbani kwa kutoka labda amepigwa kwa mumewe, maybe hajaachiwa pesa ya kula, wewe unatakiwa uwe chanzo. Kama mwanao hana hela ya kula, nunua chakula, nunua vyakula akale na mumewe. Kama mwanao amekuja amepigwa, mchukue mwanao, nenda naye kwa mumewe au mwambie aje na mumewe ili mje kuwasuluhisha. Lakini wazazi wa sasa hivi mmekuwa mna tatizo kubwa au mmekuwa ni tatizo kubwa kwenye ndoa za watoto wenu. Na hiyo tu ni sababu nyinyi ndo mmekuwa kipaumbele kuwapa watoto wenu viburi vya kuwadharau waume zao, viburi vya kusema kwamba ukinipiga kwetu mimi sijawahi kupigwa, ukinisema kwetu mimi sijawahi kusema, kwetu mimi nilikuwa nakula kila siku. Hicho ni kitu cha ajabu. Wewe kama mzazi, simama kama mzazi, kwa sababu mtoto wako amekuletea mtu, the meaning kwamba huyo mtu anamjua na ni muda mrefu ameishi naye mpaka mmekuja mmeamua mmefunga ndoa na mpaka umeamua kwamba waende wakaishi pamoja. So mzazi kama mzazi, simama wewe kama mzazi, kama mkubwa kwenye hiyo familia, kama kiongozi ambaye una uwezo wa kuiongoza hiyo familia. Make sure haui kipaumbele wa kufanya hiyo ndoa ivunjike. Kumbuka mwanao umeishi naye muda mrefu, amekulia kwako na amekulia katika mazingira yako, so ana tabia za kwake ambazo hata sometime wewe zinashindwa kuendana na wewe, lakini still ni mwanao. So na yeye mume amelelewa kwenye familia yake. Kwa hiyo jua kabisa watu hawa wawili wanapokutana, kila mtu amekulia katika tabia yake. Kwa hiyo kwa automatically lazima watakuwa wana kaugomvi kwa sababu hawaendani, hawajazaliwa tumbo moja, na hata angezaliwa tumbo moja angekuwa anagombana. Kwa hiyo hawa lazima atakuwa wako tofauti. Jua kabisa hawa, huyu ana tabia yake na huyu amekulia tabia yake. Kwa maana hiyo watahitaji muda kila mtu kukaa kwenye reli moja ambayo wanaelewana. Sasa wewe kama mzazi, wewe unajua hicho kitu, ushakutana na mishale mingi, ushakutana na matukio mengi. Cha msingi kaa na familia yako, kaa na watoto wako, waambieni nyinyi ni familia moja sasa, nyinyi ni mwili mmoja sasa. Kwa hiyo cha kufanya, mnatakiwa kuna vitu mnavumiliana, kuna vitu mnaelekezana. Mume wangu sipendi uwe na ndevu, mume wangu sipendi uchane nywele, mume wangu nataka unyoe kiduku. Hicho kitu hujamkuta nacho mume wako, jua kabisa sio kesho. Mume wangu nataka uache pombe, jua hata acha kesho. Kwa hiyo hivyo vitu anahitaji muda, unamuelekeza. Mume wangu unakunywa bia 7, naomba unywe bia 3, anywe bia 3. Mume wangu unakunywa bia 3, naomba unywe bia 1, anakunywa bia 1. Mume wangu unakunywa bia 1, naomba uache kabisa. Inakuwa simple. Usitajie mtu anavaa katakei useme mamangu hapendi uvae katakei, kesho aache kuvaa katakei. Hicho kitu hakipo, maisha ya ndoa hayapo hivyo. Mzazi kama mzazi, simama kama mwalimu kwenye ndoa ya mwanao, simama kama mwalimu kwenye ndoa ya ndugu yako, ya rafiki yako. Wewe usiwe chanzo cha kumfanya mtoto wako au ndugu yako akarudi kwenye ndoa kisa tu hajaachiwa hela ya kula. Kama hilo ni tatizo, beba vyakula peleka. Usiwe kipaumbele eti kisa amepigwa kofi moja. Ugomvi lazima upo. Wewe umekaa kwenye ndoa una miaka mingapi? Hamjai kugombana, nyinyi mmekuwa mmekufa. Watu mkiwa wazima hivyo vijiko vinagombana kabatini. Kwa hiyo nyinyi cha kufanya, wewe kuwa mstari wa mbele. Mwanangu hichi kitu kinapita hapa, mwanangu hichi kitu kinapita hapa. Make sure kwanza ukitaka upende, usipende kubeba mwanao kwamba ndo hana kosa. Hata kama mwanao ana kosa, jaribu kumtetea yule mtu mwingine wa upande wa pili ili kutengeneza mazingira mazuri au ili kutengeneza upendo kwa yule mtoto mwingine. Cha zaidi ukisema mwanao, mtoto atabeba sifa, atasema ile familia ina tabia mbaya, ina malezi mabaya, atakuja kuleta sifa mbaya. Kingine, zingatia mwanao asiwe mwepesi wa kutoa siri za mume wake au za mchumba wake katika ndoa au za mkewe, kwa sababu hapo utatengeneza tatizo la kufanya kwamba watu wakaidharau ile ndoa, kwa sababu kitu kizuri kinaanza na wewe. Mkubali mume wako, mkubali mke wako. Hivyo vitu lazima useme mzazi kama mzazi. Mimi hapa naomba niongee sana wazazi wa kike kwa sababu ndo wanakuaga vipaumbele. Jamani, wamama wanakuaga vimbele mbele. Nyinyi wamama mnakuaga mna matatizo yenu. Cha kufanya mama kama mama, mwambie mwanao, kaa na mwanao, awe mvumilivu. Sio siku ya kwanza tu ndo unampa moyo, kesho kaenda kapigwa kofi moja, oh mwanamke apigwi sijui nini. Hayo migongano ipo kwenye ndoa, lazima mbishane kwa sababu kila mtu amekuja na tabia yake, mmekutana na tabia yake, kila mtu ana tabia yake, amekulia kivyake, yani kila mtu ana vitu vyake. So wewe kama mama, wewe kama mzazi, wewe kama mtu mzima, ongea na mwanao namna ya kuishi. Maisha ya ndoa ni magumu, maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Kama ameamua kuingia huko, basi anahitaji awe na uvumilivu mkubwa.
Sio wewe ndo unakuwa kipaumbele wa kusema kwamba kakupiga kofi rudi, kama hajakuachia hela kula, sijui watu kukosa wanakosa. Mtu amepanga tangu mwaka 96 mpaka leo, amekuja mwanawe amemuozesha naye ameolewa kwenye nyumba ya kupanga. Sasa unapokuja kumdharau mwanamume eti kwamba mbona mwanamume yenyewe ana hela still yupo kwenye nyumba ya kupanga, huo ni upuuzi. Cha kufanya mama, ongea na mwanao. Maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu sana. Wazazi tusiwe chanzo cha kufanya ndoa nyingi zinavunjika kama sasa ilivyo, kwamba wazazi wengi wanawalea watoto wao kideledele.